Lakini tuanze hapo. Kwa nini ulimpeleka kwa Mama Salama na kwa nini Mama Hasani?
Kwa mama Hasani.
Kwa nini Mama Hasani na kwa nini usingempeleka labda kwa yule binti ana kwao na ulisema ni binti, kwa nini usingempeleka?
Sitaki nikuchoshe, usiulize maswali, nimekuambia usiulize maswali yasiyokuwa na maana.
Kwa nini ulimpeleka kwa Mama Hasani?
Usichokijua utachezea kibao. Mama Hasani juzi akuja kumtoa ule mtoto pale.
Alikuja kumtoa.
Tena kibabe na dawa. Kwanza kamwagia dawa zake za kipumbavu, afu akamnyakua wakaondoka. Sasa leo anamkataaje yule binti amjue? Mimi yule binti namuonaga mtaani. Na sehemu nyumba anaoishi napajua. Ila nimeona mama Hasani alipokuja kumtetea, maana yule binti anamtumia. Umeelewa? Umeona wachawi wanavyofanya mambo ya kijinga? Usichokijua pia unaweza kulala usiku. Ukamuota bibi yako, mzaa mama au mzaa baba, kaja kukuloga. Amini usiamini, usiweke bifu kwa bibi yako. Anakuwa mchawi, anatumia cover ya sura ya bibi yako kukugombanisha na bibi yako ili wao umchukie bibi yako, ye maisha yake yanaenda. Umeona sasa kama mama Hasani anamtumia yule binti. Alafu baadaye kwenye kadamnasi ya watu anamkataa. Alafu baadaye atakuja kumuomba msamaha kibaadaye. Kwa nini wanakuwa hivyo? Mchawi anakugombanisha hadi na mama yako mzazi, anakuja kukuloga kupitia sura ya mama yako. Wewe ukizinduka sasa, mimi nina malaika wazuri sana. Yaani nimemuona mama live. Mama yako hawezi kukuloga wewe. Na kama anakuloga basi hilo mama yako limepania na limewania na lina roho ya kichawi ndani yake. Sasa hivi hivi kikawaida hawezi wala nini. Ila wachawi usichokijua pia wana tabia hiyo. Kukuloga wewe kupitia sura ya ndugu yako, kukuloga wewe kupitia sura ya mtu wako wa karibu, yaani kukufanyia, kukugombanisha naye tu ili mradi hataki eka eka.
Okay, lakini mama Salama, tumeona Mama Hasani amekataa kumpokea yule binti. Vipi, ataendelea kukaa pale nje? Na wewe mwenyewe ukaamua kumsukuma kabisa, ukamwambia kaeni hapo na ujinga wenu.
Sijajua maana
Kwa nini sasa? Kwa nini usinge
kwa nini yeye aje kumuokoa juzi, leo amkatae.
Alikuwa hajui chochote na analalamika kwamba yule binti mwenyewe hata hajamwaga wala hakuna mahusiano yote aliyokuwa nayo.
Sasa mimi nimempeleka pale, yeye ndo amstiri mwenzie, ile dawa alomchukua nao siku ile ampake na leo, amuondolee kigagaziko, amrudishe kwao. Nimekosea? Kukoni ningemshika mkono nimtembeze mpaka kwao, si aibu? Sijamtrendisha mtaa ukamjua?
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe mwenyewe umeamua kumheshimisha yule dada, ukutaka kumtrendisha.
Kwa sababu yule anatumika. Sio kwa akili zake, anatumika.
Anatumika. Kwa hata wewe mwenyewe umemwonea hadi huruma yule dada.
Kama mzazi tena mwenye kujielewa, lazima moyo wa binadamu ukujie. Na ndio maana sikutaka eka eka sana, nikampeleka kwa mama Hasani ili yeye amstiri mtoto wa watu, ajue anamsaidiaje atoke pale akiwa yuko vizuri. Lakini yeye kwa sababu akili zake punguani na hajielewi, ndio maana ana paniki, anaongea maneno yasiyokuwa na maana. Mimi hata sijui.
Inasemekana kuwa yule dada anafundishwa. Yupo katika mafunzo ya uchawi.
Ndio maana anakosea.
Wewe jinsi unavyoona kuna mafanikio yote ambayo dada anaweza akafanikiwa?
Namuombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie kabla hajajua aepukane na hilo gugu. Asichokijua anafelisha maisha yake.
I say. Lakini Mama Salama, Mama Hassan analalamika sana, anasema unamuonea sana. Kila siku ni yeye, kila siku ni yeye.
Asa wewe
Analalamika sana. Anasema mkikutana naye mumfikishie huu ujumbe. Yeye alogwe ana nini? Yeye ana nini alogwe?
maisha yangu anayajua vizuri, ndio muulize anaponitumia watu nina nini? Asa anachotaka kunitoa roho, anachotaka anitoe roho wale malaika wateseke. Shida yake nini?
Analalamika kuwa unamuonea sana.
Simuonei, usichokijua mchawi ana roho ya manunguniko siku zote. Pita mazingira yote yenye ambao ukisikia hapa bibi mchawi mwangalia anavokaga na mawazo. Mimi sijala, wewe ujala nyama za watu usiku ushibi.
Kwamba jana?
Asa anavolalamika ajala usiku nyama za watu ashibi. Maana nyama za watu hawali mchana, wanakula usiku.
Hayo Mama Hasani, Mama Salama umeyajuaje hayo? Hem kidogo sasa na wewe utuambie bana.
Jamani, kiuhistoria ya nisikilize basi.
Au kilio cha Mama Hasani
Kiuchawi hamna mtu hata sasa hivi Mtanzania yoyote ukamuuliza hajui ambacho kitu ambacho wachawi wanakitumia. Kwa mfano kama kuna vitabu vilitokaga, binti alielezea historia nzima ya jinsi wachawi wanavyofanya. Kwa hivyo vitu vipo na vinajulikana. Si unaelewa? Ndio vitu kama hivyo. Sasa basi yeye asiseme mimi namfuatilia, ila yeye anajishtukia. Kwa sababu gani? Siku ile alijidhihirisha live.
Alikuja kumuokoa.
Na ali yule binti maana alimuaga kwamba anakuja kwangu kumwaga dawa.
Anasikia alimtuma.
Akajaje kumwaga?
Akajaje kumuokoa? Wewe hujaagwa, umekujaje kumuokoa? Ina maana wewe una wewe mfalme njozi. Si ndio moja ya uchawi?
Ila ile alimtuma.
Sasa yeye asijikoshe. Asichokijua asijikoshe. Na hata Hasani sio kwamba hayupo. Hasani yupo ila anamuogopa sasa hivi. Kaona huyu kashatoka kwenye ufilimaso amenusuru kunitoa kafara karibia mara mbili. Leo najenga naye ujamaa japo ni mzazi, ni ujamaa gani? Wewe mzazi usiokuwa na huruma na damu yako, usiokuwa na huruma na chango lako. Kwa yule mama ni punguani, hana akili. Kwa hata anavyojilaumu anajilaumisha ujinga tu. Asichokielewa tunamwangalia tu. Tunafanya kumuona yeye ni mpuuzi.
Sawa, lakini kuna kauli moja ameitamka tukasema hapana, lazima tumuulize Mama Salama. Sisi sio wachonganishi kwanza, msije mkasema sisi tunachonganisha vipi.
Nyewe ni wachonganishi na ni wanafiki. Haya, sema akasemaje?
Hapana. Anasema kuwa Mama Salama naye mbona ni mchawi na tunajua sisi tunanyamaza. Kwa nini anatindisha sana watu wengine?
Na kama mimi ni mchawi, alianza kusema mwenzie yule Nyantumbo. Kile kibiligizi. Yeye ndo alianza kusema hayo maneno. Lakini sijawahi hata siku moja kukutwa. Mimi sijifichi. Mimi natrendisha wenzangu na yangu natrendisha. Mimi ni mshirikina original, mimi sio mchawi.
Kwa hiyo anakukosea pia Mama Salama.
Tena vikubwa sana. Asichokijua anakosea, na ndio maana Mungu anamdhalilisha kila itwapo leo.
Okay, aise, tupo mwisho mwisho wa mazungumzo yetu baina ya sisi na mama yetu Mama Salama baada ya kumkamata dada akiwa amedondoka nyumbani kwake. Inasemekana kuwa dada kumbe ni mchawi bana. Hatujui amedondoka bahati mbaya au vipi, lakini Mama Salama, inaonekana nyumba yako umeizindika vya kutosha.
Namshukuru Mungu pia.
Kwa hiyo kumbe wewe ni fundi.
Mimi sio fundi, nina mafundi.
Una mafundi. Okay, najua kuna dada anakusikiliza, yule binti kidogo najua atakuwa na hofu sana. Atakuwa anakusikiliza kule aliko. Unamwambia nini yule dada kwa mapito anayoyapitia mpaka hivi sasa?
Kiukweli namuonea huruma kama mtoto mdogo. Mungu amsaidie atoke huko, maana yale sio maisha.
Kwa hiyo akitaka kuja kwako wewe utamruhusu?
Kuja kwangu kufanya nini?
Maana unapaga msaada. Unaweza kumchukua tu ukakaa naye kidogo, ukampa elimu, ukamfundisha na maisha pia.
Kukaa naye sasa ule mchawi, mimi siwezi kukaa na wachawi. Akitaka mimi nimchukue nikae naye. Aniite, nimuitie mtaalamu, amnyoe nywele, asilimu kabisa yeye uchawi basi.
Okay, Mama Salama unamwambia nini? Maana naona mwanafunzi wake haumtaki kabisa. Mama Hasani kule anakusikiliza. Mama Hasani amekasirika sana. Kwamba unamtendisha sana. Yeye unamwambia nini? Maneno mawili tu kwa Mama Hasani.
Asichokijua yeye ni punguani na akae chini ajielewe. Yeye ni mtu mzima. Akae chini ajielewe. Na swala langu la mtaji sijalisahau. Msijishawe kusubscribe mtaji wangu na mtaalamu amnyoe nywele, asilimu kabisa yeye uchawi basi.